Wamwangalie Danieli. Danieli aliingia kwenye maombi baada ya kupata maarifa kwa kuvisoma vitabu, na akapata ufahamu, akaingia kuomba. Na Biblia inasema siku ya kwanza alipoomba alijibiwa maombi yake, na malaika Gabrieli alitumwa kumletea Danieli majibu ya maombi yake. Na Gabrieli anafika, anamwambia Danieli, sikia, siku ya kwanza, hebu sema siku ya kwanza uliyopata ufahamu ukaanza kuomba ukaliitia jina la Bwana, nilitumwa kwako kukuletea hizi habari, lakini mkuu wa Uajemi alinizuia siku 21. Mkuu wa Uajemi hakuzuia maombi ya Danieli. Mkuu wa Uajemi alizuia majibu ya Danieli. Mnielewe, hakuzuia maombi ya Danieli, alipambana na majibu ya Danieli yasifike kwa wakati. Akaomba siku 21 zikaisha, malaika akazuiliwa siku 21. Maana yake alikuja baada ya Danieli pia kumaliza zile siku 21 za maombi. Na yule mkuu wa Uajemi alikuwa anaendelea kumzuia mpaka alipokuja Mikaeli akapambana na yule mkuu wa Uajemi. Gabrieli akaondoka wakati Mikaeli anaendelea kupambana. Maana yake wangeendelea kupambana mpaka washinde, inawezekana wangechelewa zaidi. Lakini akateremka akamweleza yaliyopasa kumweleza, na pale mwishoni anamwambia ninarudi kuendelea kupambana ili tumshinde, lakini nikiondoka mkuu wa Yunani naye anakuja. Kitu gani nataka niongee kwenye madhabahu hii? Kuna wakuu wa Uajemi ambao kazi yao ni kupambana na mkondo wa majibu ya maombi yako. Unamuomba Mungu akutetee, unamuomba Mungu akupiganie, unamuomba Mungu akusaidie. Adui anaangalia msaada unaweza ukatokea wapi. Anaanza kwenda huko palipo na msaada wako, anaanza kuweka vita, anaanza kuzuia. Mkuu wa Uajemi anamkamata, anamzuia Gabrieli wako asikukute. Kuna watu hamjanielewa. Kwa mfano, mtu ni yuko ofisini, natoa mfano ili tuelewane vizuri. Tunavyoenda kuomba uombe sawa sawa hapa. Ni kwa mfano uko ofisini, umemuomba Mungu na umeandika barua ya kwenda kusoma. Na ile barua uliyoandika pale juu inakupitia kwa kupitia kwa kupitia kwa kupitia kwa, na kuna watu ambao lazima wasaini ili uende. Angalia, umeshaomba, umeshaandika barua. Usipoombea mkondo wa majibu ya maombi yako, anaweza akainuka mkuu wa Uajemi mmoja tu wa kupitia kwa asisaini barua yako. Unasema lakini na usubiri wakati wa Bwana. Sikia, sio kila anayesubiri kitu anasubiri wakati wa Bwana. Ni neno gumu kidogo. Sio kila anayesema nasubiri bado sijapata. Sio kila anayesema anasubiri wakati wa Bwana. Mwingine lazima tufumue fumue mkondo wake wa majibu ya maombi. Kwa sababu Mungu akiangalia kwenye faili lake alishajibu. Malaika Gabrieli kazuiliwa siku ngapi kanisa? 21. Sasa yule ambaye hata saini moja tu, ile barua yako inaweza usipitishwe na usiende kusoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, uko pale pale. Inaweza ikaja barua yako ya promotion ikakwama mahali fulani tu. Unaweza ukaomba mkopo mahali ukakwama tu sehemu fulani.
Unaweza ukaomba kibali fulani kwa ajili ya kufanya kazi kwa mujibu wa sheria, ukakwama tu mahali fulani. Yaani unaenda hapo utarudishwa, utaenda huku utarudishwa, utaenda hapo utarudishwa. Mkuu wa Uajemi leo lazima tumwangushe mkuu wa Uajemi kwenye njia ya majibu ya maombi yako katika jina la Yesu. Hivi ni wangapi tunaenda pamoja hapa? Wangapi mmewahi kukutana na wakuu wa Uajemi? Tupungiane wana wa Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe. Unaweza ukashangaa, labda ni unadai pesa yako mahali, wote wamesha saini, kuna mmoja tu asaini itoke, haitoki. Unaenda unasema, fulani amesafiri bado hajasaini, alirudi hapa mwezi mmoja, nafikiri faili lako alikumfikia. Unaambia 1 2 3, hapana, hatuhitaji mambo ya maneno maneno hapa, tutapitisha damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na Mungu akakuonekanikie katika jina la Yesu. Sema amen. Mwambie jirani yako, mkuu wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasema, unajua nasubiri Bwana atende. Tukiwa tunaomba tunasubiri Bwana, tumuulize kwanza Mungu, kama ulishawahi kujibu alafu mkuu wa Uajemi amelishikilia, ninanyunyiza damu ya Yesu. Na utashangaa kuna watu kadhaa ambao tumekuwa tukiomba nao, ukienda kuachilia maombi kwa habari ya kuombea mkondo wa majibu ya maombi yake, saa hiyo hiyo anaenda kupata mpenyo kwa lile alikuwa amekwama kwenye maisha yake muda mrefu. Ni kitu gani kinatokea? Hatukemeagi, hatupambanagi na maroho ya kuchelewesha. Kuna watu mnanitazama saa hii, hicho sio kiwango chako. Kuna mahali umecheleweshwa. Ashukuriwe Mungu anayeweza kurejesha. Roho ya kuchelewesha inaweza ikaja kama magonjwa. Roho ya kuchelewesha inaweza ikaja kama magonjwa. Kila unapopanga swala la maendeleo na la mafanikio, unashangaa unaumwa wewe au anaumwa mtu mwingine, au yanatokea tu magonjwa ambayo hayaeleweki na yanatumia fedha nyingi ya kutosha, na ile hela uliyokuwa umeiweka ikishaisha watu wanapona. Ikishaisha wanapona. Na wengine yanakuja magonjwa kwao ambayo yatawapunguzia mwendo wa kuelekea maono yao ili yakucheleweshe. Tuko hapa kusema kama kuna ugonjwa umetumwa kwako wa kukuchelewesha, ipo damu ya Yesu saa hii, huo ugonjwa unaenda kukuachia. Sema ameni ya kueleweka hapa. Ni roho la kuchelewesha linaweza likaja kwa mtu, kwa Farao asiyemjua Yusufu. Anaweza akaja Farao asiyemjua Yusufu akakuchelewesha. Lazima ujue namna ya kuachilia damu ya Yesu, sio kwa Farao, achilia kwenye kiti cha Farao. Usiachilie damu ya Yesu kwa Farao, maana anaweza akaja mwingine yule ushamwachilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu kwenye kiti cha Farao. Achilia hiyo damu ya Yesu. Kuna mtu mmoja amesimamaga tu, kuna watu mnanielewa zaidi ya wengine. Kuna mtu mmoja amesimamaga tu, yani yeye amejitoa mwanga, anasema upiti hapa maadamu niko kwenye hii ofisi. Sikia, usiachilie damu ya Yesu kwake, achilia kwenye kiti. Kwa nini ukiachilia kwenye kiti? Ukiachilia kwenye kiti, kiti kitampa cha kufanya bila yeye kupenda. Hataki kufanya, lakini atajikuta amesaini. Hamjanielewa hapa?